Halo na karibuni tena katika kipindi chetu cha Kijiweni ambacho kinakujia kila wiki mara mbili, ambayo ni Jumanne na Ijumaa, tukiongelea kuhusiana na mada mbalimbali zinazohusiana na maisha, tukipeana dondoo mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi kusogea kutoka ile sehemu ambapo tupo kutupeleka sehemu nzuri, sehemu ambayo tutakuwa tukifanya mambo machache lakini yenye matokeo makubwa. Na siku ya leo, siku ya Ijumaa, tutaongelea kuhusiana na umuhimu au umaana wa wewe kuishi maisha yako peke yako. Maisha yako peke yako. Tunafahamu kwamba sisi tunazungukwa na jamii. Tunafahamu kwamba sisi tuna marafiki, tuna wazazi, tuna walimu. Tuna watu wengi ambao wanaotuzunguka, na sayansi inasema kwamba wewe ni vile vitu ambavyo vinavyokuzunguka, wewe ni vitu ambavyo unavyovifanya kila siku. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo unavyovifanya kila siku vinakufanya unakuwa wewe, au vinakushepu unakuwa wewe. Lakini kuna wakati ambapo tunapojisahau kwamba pamoja na kwamba tunasoma vitabu, pamoja na kwamba tunaangalia movie, pamoja na kwamba tuna marafiki wanaotupa ushauri mbalimbali, lakini sisi ndo watu ambao ni madereva wa maisha yetu. Sisi ni watu ambao mwisho wa siku hata kama tukafa, kwa wale watu ambao tunaamini dini kwamba ukifika mbinguni wewe ndio utakayeulizwa maswali yanayohusiana na maisha yako, kwamba uliyaishi, kwamba wewe ndio mtu pekee ambaye unayomiliki maisha yako. Fanya vitu vyovyote ambavyo unavyovihisi kwamba ukiviweka kwenye maisha vinakufanya uwe na furaha, kwa sababu katika vitu vyote ambavyo tunavyoangalia katika maisha, tuna vitu ambavyo ni tunavyovipa kipaumbele: kuwa na furaha, kuwa na amani ya moyo, watu unaowazunguka kuwa na furaha, pamoja na kutomchukiza Muumba wako. Kwa hiyo fanya vile vitu ambavyo vinavyokupa furaha, hata kama mtu mwingine havioni kama vinakupa furaha, lakini kama vinakupa furaha wewe ni sawa kwako. Kuwa na watu unaowapenda, kula chakula unachokipenda, safiri unakoweza, soma kitu unachokitaka, soma kitabu unachokitaka. Ni maisha yako, unachagua wewe kwamba unataka maisha yako yaweje. Sio rafiki ambaye anataka aamue wewe maisha yako yaweje. Na sio kwamba kwa sababu rafiki unampenda au rafiki unakaa naye muda mrefu basi uamue, bwana rafiki yangu mimi anapenda kufanya kitu hichi, ngoja na mimi nifanye kitu hichi. Hapana. Unaweza ukaamua labda kwa siku fulani na fulani nitafanya vitu ambavyo vinafanana na rafiki yangu, lakini hiyo haikufanyi ukasahau kwamba maisha yako wewe ni vitu gani ambavyo vinavyokupa furaha. Kuna faida nyingi nyingi sana za wewe kuamua kuishi maisha yako. Zipo faida nyingi. Kwanza, unakuwa na furaha. Hauna haja ya kuact kwamba jamani mimi ni mtu huyu, lakini watu wengine wakija kukuona wewe ni mtu huyu. Hapana. Unakuwa unaishi yale maisha yako, unakuwa unavutia wale watu ambao wanafanana na vile vitu ambavyo unavyo. Huhitaji kumbembeleza mtu kuwa katika maisha yako. Huhitaji kumwambia mtu bwana mimi nataka rafiki yangu kwa sababu wewe unapenda kusoma na mimi napenda kusoma. Inawezekana napenda kusoma, lakini labda anapenda kusoma vitu ambavyo wewe hauvipendi. Inakuwaje? Unakuja unamuingiza mtu kwenye maisha yako, unakuja unatamani ile siku ambayo nimekutana naye bora ningefanya kitu kingine. Kwa hiyo basi maisha yako ni maisha yako. Wewe ndio mtu pekee ambaye unaelewa kwamba ninaelekea wapi, ninataka kufanya nini, vitu gani ambavyo kwangu ni muhimu, vitu gani ambavyo kwangu sio muhimu. Sasa katika kuishi maisha yako, au kwa nini uishi maisha yako wewe kama wewe, cha kwanza, wewe ni wa pekee. Hufanani na mtu mwingine chini ya hili jua, hufanani na kiumbe kingine chini ya hili jua. Labda mnafanana urefu, labda mtafanana maumbo, lakini kuna vitu vingi ambavyo hamfanani. Hata kama mnafanana ni asilimia chache sana sana sana. Kwa maana basi, ukiwa peke yako unaonyesha ule upekee wako, unaonyesha ule uumbaji wako, unaonyesha vile ambavyo wewe upo, wewe ulivyo mpekee katika dunia. Na basi ukifanya vitu vya kipekee ni kwamba hata kesho, kesho kutwa ukawa haupo, bado ule upekee wako unaonekana. Huhitaji mtu aje akuonyeshe kwamba wewe ni pekee, hapana, bali unahitaji wewe mwenyewe utoe ule upekee wako.
Sisi watu ambao tumekaa tuone, jamani, yule mtu ni wa pekee, yule mtu ana kitu cha ziada ambacho chini ya hili jua hakijawahi kutokea. Usiogope kufanya vitu vya pekee, labda kwa sababu hakijawahi kufanyika basi huwezi ukakifanya. Hapana, wewe ni wa pekee, una kitu cha pekee. Kitu chako ambacho unachokifanya kinaweza kisifanane na mtu yoyote, kisifanane na mtu yoyote. Basi onyesha ule upekee, usiogope kuwa pekee, usiogope kuwa wa pekee. Nyingine ya kuishi maisha yako wewe kama wewe ni kwamba wewe una safari tofauti na hao watu ambao unaotaka kuwaiga au watu ambao unaotamani kuwa kama wao. Wanasema kwamba binadamu ni zaidi ya vile vitu ambavyo wanavyovionyesha. Binadamu ni zaidi ya vile vitu ambavyo wanavyoviandika kwa wale waandishi. Binadamu ni zaidi ya ile movie anayoitunga yeye kama yeye. Kuna wakati ambapo halali, anakuwa ana labda ana hisia ambazo zinamsumbua. Kuna wakati ambapo analia usiku wa manane. Kuna wakati ambapo anaamka asubuhi hajisikii kufanya kitu chochote kile. Ni kwa sababu ni yeye, na kuwa na hisia wanasema ni sehemu moja ya kuwa binadamu. Kwa maana sasa wewe una safari tofauti na ya kwao. Kwa nini uige safari yao? Yeye anataka kuwa model labda, wewe unataka kuwa mwandishi. Yeye anataka kuwa mwanamichezo, wewe unataka kuwa mwalimu. Sasa unaiga yapi katika mwanamichezo na wewe ndani yako ni ya ualimu? Unaiga kitu gani kwa mtu ambaye, yani unakuta ni watu wawili wenye fani mbili tofauti, halafu bado unataka kuiga. Unakuwa ni kama unavuka mipaka yako, unaamua kwenda kwenye mipaka yake. Kwa nini? Kuna faida au kuna umuhimu wa wewe kuendelea kuishi, kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye unaona kwamba mimi nataka kuwa hivi na maisha yangu yatakuwa hivi na hivi na hivi. Stick kwenye vile vitu ambavyo unavyotaka kufanya. Jiangalie wewe, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye unajiona kutoka moyoni kwamba mimi katika miaka hii ninataka kuwa hivi, mimi katika miaka hii ninataka kuwa hivi. Sasa kwa nini umuige mtu mwingine na kati hujui katika miaka 5 anataka kufanya nini? Kwa nini umuige mtu mwingine na kati hujui baada ya miezi 2 atakuwa nani? Jaribu, hata kama una marafiki, tunafahamu kwamba tuna marafiki ambao chochote ambacho kinachotokea yeye ana taarifa zako, lakini ufahamu kwamba ana taarifa zako kwa kile ambacho wewe unafanya, sio kwa vile mmeamua kuchanganya maisha yenu muishi maisha pamoja. Hapana, ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo unavyofanya ndio sababu anapata habari kwa vile vitu. Kwa hiyo basi, kwa vile una safari tofauti na ya kwake, kwa nini uige? Kwa nini umpe mtu brush apake rangi maisha yako na kati yale ni maisha yako? Hebu jaribu kubadilika, jaribu kuachana na kwamba mimi nataka kumwiga rafiki yangu kwa sababu kapita hivi kafanikiwa. Mimi nataka kumwiga rafiki yangu kwa sababu kapita hivi aliolewa. Mimi nataka kumwiga rafiki yangu kwa sababu alifanya hivi akashinda dili la milioni 100. Hapana, kuna vitu vya kuiga na vitu hivyo ambavyo vya kuiga vinakuwa ni vichache, sio unaiga maisha ya mtu yote. Ishi maisha yako wewe, kwa sababu una safari yako wewe, na safari ile ya kwako unaijua wewe, hakuna mtu mwingine ambaye anaijua hiyo safari. Kwa hiyo basi, fahamu safari yako, fahamu vituo vyako, fahamu aina ya usafiri wako. Safiri, utakutana na abiria wengi ambao wanasafiri safari kama ile. Wa join hawa watu ambao umewacha kituoni wanasubiri magari ya sehemu nyingine, wacha wapande. Sio lazima uige kila kitu, sio kila mtu akuiga. Watu wanaficha vingi, watu ni zaidi ya vile, watu ni zaidi ya picha ambayo unayoiona, watu ni zaidi ya zile furaha ambazo wanaamka nazo asubuhi. Usiku kuna watu ambao hawalali, wanalia. Sasa kwa nini uige wakati hufahamu ndani wa mtu? Ishi maisha yako. Kitu kingine au faida nyingine ni kwamba yule mtu ana ndoto zake yeye kama yeye, amekuwa tofauti, ana asili tofauti na ndoto zake ni tofauti na za kwako. Sasa kama ndoto zake ni tofauti na za kwako, unahisi kwamba ukimwiga unaweza ukafikia ndoto zako? Jibu ni hapana. Unahisi kwamba ukimwiga anaweza akakusogeza katika ndoto zako? Hapana. Wewe una ndoto zako, ana ndoto zake. Pamoja na kwamba mtakuja kukutana, labda mtakuwa wapenzi, mtakuja kukutana, labda mtakuja kuwa marafiki, lakini fahamu kwamba ana ndoto zake. Pengine wewe ni mtu ambaye utamsaidia tu katika kusogeza kufikia ndoto zake, lakini Hauwezi ukafanana ndoto zake wewe na yeye. Wewe amua kwamba unataka kuweka nini katika maisha yako. Wewe unataka watu gani wawe katika maisha yako? Unataka kufanya kitu gani kizuri katika maisha yako? Yale ni maisha yako. Fanya vyovyote ambavyo unavyotaka, bila kusahau kwamba unapobadilika katika maisha yako unafuata vitu vingine ambavyo sivyo, vitu ambavyo sio vya kwako. Lakini amua, jijenge wewe. Chagua vitu ambavyo ni vizuri kuviiga, iga. Vitu ambavyo ni vibaya, achana navyo. Soma vitu vingi ambavyo vinakusababisha ujigundue wewe. Kuwa na muda wako peke yako. Balance vitu. Chagua vitu gani ambavyo unavipa priority. Chagua vitu gani ambavyo unavipa nguvu yako. Chagua vitu gani ambavyo unavyotaka viwe kwenye maisha yako na vitu gani ambavyo visiwe katika maisha yako. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndo mwenye maisha yako. Wewe ndo mtu ambaye hata ukifika mbinguni watakujaji kwa maisha yako. Ukianguka, simama. Tengeneza makosa, sahihisha, kuwa, badilika. Ishi maisha yako. Kuna raha sana katika kuishi maisha yako. Asante sana kwa kuwa nami katika kipindi hichi. Tukutane katika kipindi kijacho hapa hapa, tukisaidiana, tukiongelea kuhusiana na mambo chanya yanayohusu maisha. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video. Karibu, bye.